Mambo vipi mdau? Kwenye lugha ya Kiswahili tuna msemo maarufu sana ambao nafikiri ni methali ambayo inasema shibe mwana malevya, njaa mwana malegeza. So leo nimekaa nikafikiria huu msemo, lakini nikaenda tofauti kidogo na ile sehemu ya pili ambayo inasema njaa mwana malegeza. Kwa sababu kwa watu wengi sana, hasa wale ambao wanakuwa ndo wanaanza maisha, yani ndo umetoka shule, umetoka chuo, au ndo umeanza kuingia kwenye ile phase ya utafutaji, sasa unataka kuanza kujitegemea. Mara nyingi tunakuwa watu tuna njaa kali, yani njaa ile pia inatusukuma sisi kupambana. Yani unakuta mtu uko radhi kufanya kazi yoyote, unakuta uko radhi kujifunza, unakuta uko radhi kujiambatanisha na watu mbalimbali, kupata maarifa mapya, kujifunza vitu vipya, umeona. Lakini sasa pale tunapopata kazi, basi ile njaa inaanza kuondoka, tunaanza kupata shibe. Si unapata mshahara, unawekewa kulipa kodi, unakaa akiba kidogo benki, 200,000, 500,000, milioni. Kwa hiyo ile njaa uliokuwa nayo mwanzo kabla hujapata kazi au hujaanza kupata ule mshahara ambao unapata sasa hivi inapotea kiasi kwamba unajisahau. Unakuta zile juhudi za kujifunza, kujiassociate na watu zinakuwa zipo. Akili yako sasa hivi inakuwa zaidi inawaza namna ya kutumia ile fedha ambayo unaipata. Na kibaya zaidi, wakati unaanza harakati za utafutaji na ukiwa labda unatoka kwenye familia ambayo kidogo afadhali, maana yake unakuwa hauna majukumu mengi. Jukumu kubwa inakuwa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo unajikuta ile fedha unayopata kwa akili zako na kiuhalisia kutokana na mahitaji ambayo unayo, unaona kwamba inakutosha au unaona ni nyingi. Kwa hiyo ile tamaa ambayo ulikuwa nayo mwanzo ya kupambana na kutaka kuiongeza na kuzidisha maradufu inapotea. Sasa nitakupa mfano halisi. Mimi mwenyewe mwaka 2020 kabla sijaanza kazi, kuna kile kipindi kama cha miezi 11 nilisoma vitabu 22, na ndo historia yangu, yani katika historia ya maisha yangu ndo vitabu vingi nilivyosoma kwa mwaka. Labda niibadilishe sasa hivi, lakini nilisoma vitabu vingi sana, vitabu 22, kuanzia vitabu vya self help, vitabu vya biashara, vitabu vya masuala ya mahusiano, vitabu vya coaching, umeona, vitabu vya communication skills, vya negotiation. Vyote hivyo nilivisoma kwa kipindi kifupi, lakini soma na nikawa na maarifa mengi ambayo kiuhalisia mpaka sasa hivi yananisaidia, kwa sababu kuna changamoto nyingine ambazo nakumbana nazo baada ya miaka 4 kusoma kile kitabu, lakini sasa hivi nahitaji yale maarifa ambayo nilijifunza miaka 4 iliyopita kutatua, na unakuta inakuwa rahisi kwangu kwa sababu nakumbuka, lakini hili swala mbona nishie kusoma kwenye kitabu fulani, ila tu sikuwa nimekutana nalo. Kwa hiyo leo nalisolve kwa urahisi sana. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kusema ni kwamba hata kama umeshafanya kazi miaka 2, 3, 5 na umekuwa ukipata kipato fulani, mshahara unaolipwa, hiyo haimaanishi kwamba shibe ikuletee ulevi. Lazima ujue kwamba kila siku unatakiwa uwe bora zaidi ya jana, kila siku lazima uendelee kujifunza maarifa mapya, kila siku lazima uendelee kujipanga na lolote ambalo linaweza likatokea, kwa sababu kama unavyojua kazi hazina guarantee kwamba utafanya kazi mpaka utakapozeeka au mpaka utakapokuwa na nafasi labda ya kupata kazi nyingine ndio utapoteza kazi hii. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaandaa kitabu cha Ajira Yangu Mafanikio Yangu. Ni kitabu kizuri sana. Kama umeajiriwa na bado hujasoma hichi kitabu, nafikiri ni wakati sahihi sasa wa kujipatia kitabu hiki. Na kitabu ni fedha ya Kitanzania shilingi 10,000 tu. 10,000 tu. Kwa hiyo katika mshahara wako hata kama unalipwa 100,000, maana yake ni 10% tu ya mshahara wako, alafu unapata maarifa ambayo yanaweza kuongeza mshahara wako mara 10 zaidi au yakakusaidia hata kulinda kazi ambayo unayo. Kwa sababu hatutaki tu kujifunza namna ya kuongeza kitu, lakini pia kukilinda kile ambacho tayari tunacho. Kwa hiyo kitabu hiki ni gharama yake ni shilingi 10,000. Unaweza kukipata sasa hivi kwa njia mbili. Njia moja, unaweza ukanitumia ujumbe WhatsApp ukalipia, nikakupa maelekezo namna ya kulipia, ukajipatia kitabu. Njia ya pili pia ni rahisi zaidi, unaweza kaenda kwenye Amazon ukatype Frank Mtwale Amazon kwenye Google search pale, itakupeleka kwenye kitabu moja kwa moja. Kinauzwa $3.99. Kama wewe ni mtaalamu wa kununua vitu online, basi itakuwa rahisi, unaweza ukajipatia kitabu hiki. Kwa ni wakati wa kuacha kupuuzia au kurudisha ile kiu na tamaa ya kupambana na kupata maarifa ambayo tulikuwa nayo kabla hatujaanza kupata shibe. Umeona? Kwa hiyo nakukaribisha sana ujipatie kitabu na ujifunze, ongeze maarifa. Hasa kipindi hichi ambapo tunakaribia kumaliza mwaka 2024. Mipango ya mwaka 2025 haitafanya kazi kama hautakuwa na maarifa mapya. Yaani kama wewe maarifa ulionayo mwaka jana ndio hayo umekuja nayo 2024, ndio hayo unaenda nayo 2025, lakini unategemea hela ulizotengeneza 2024 ziwe yani 2025 utengeneze fedha nyingi kuliko za mwaka 2024, alafu ukawa na maarifa yale yale, basi 99% tayari umeshafeli. Kwa hiyo ili kuondoa hiyo dhana ya kufeli na kujizuia na kufanya mambo yale yale ambayo umekuwa ukifanya miaka nenda rudi, basi ni lazima uongeze maarifa, na njia mojawapo ni kujipatia kitabu cha Ajira Yangu Mafanikio Yangu. Kwa hiyo nashukuru umetazama mpaka hapa, basi ni wakati wako sahihi kupata kitabu hiki. Lakini pia usisahau kusubscribe, kushare video hii na watu wengine ili waendelee kujifunza na wenyewe wapate kitabu, waweze kusoma, waweze kupambana na maisha yao huku wakiwa na maarifa sahihi. Asante na mpaka wakati mwingine.